Asante sana rafiki kwa kuchagua kusikiliza simulizi hizi. Ni simulizi za Kijumbe Brand ambazo unapata nafasi ya kuzisikiliza, lakini pia ni maisha halisi ya ndugu zetu ambayo wanayapitia, na tupo katika mkasa wa kusisimua, mkasa uliogusa maisha ya dada yetu anaitwa Eva. Eva kutoka Kigoma ana mengi ya kushare nasi. Tunakumbuka kuna sehemu tulikwama tayari. Eva amefika Ulaya pamoja na mume wake, maisha yanaendelea, maisha yako vizuri. Na hii ni baada tu ya Eva kupata tayari nafasi ya kazi katika moja ya kiwanda cha kuzalisha nguo. Eva anasema kazi ni nzuri sana, na hii ni jitihada ya mama wa kizungu ambaye ni kama wifi yake. Hili ni deal. Deal linachezwa. Eva anamuita mume wake ni kama kaka yake, lakini siri ilikuwepo, hawa ni wanandoa ambao wapo huku nje Ulaya kwa ajili ya kuvuna fedha kwa huyu mama wa kizungu. Siku ya leo Eva anasema anashare nasi ile ambayo yapo huku Ulaya. Eva anasema nyakati zikasogea, majira yakazidi kusogea, tukiwa katika siri nzito, hakuna anayejua kama huyu mimi ni mume wangu. Katika mara zote ambazo mume wangu alikuwa anakuja kunitembelea, hii sehemu ambayo mama wa kizungu amenipangia ni sehemu ambayo ipo gorofani, ni nzuri sana, ni sehemu nzuri sana. Mume wangu amekuwa anakuja kunitembelea kama kuja kumsalimia dada yake, na imekuwa ikizoeleka hivyo. Hata katika nyakati ambazo mama wa kizungu akitukuta tukiwa tumekaa na mume wangu, anajua mtu na dada yake, mtu na kaka yake. Wakati huo siri nzito kati yangu mimi na mume wangu. Lakini nakumbuka kuna majira haya mume wangu alikuwa anakuja ananiambia hayupo vizuri. Siku moja mume wangu alikuja akaniambia, mke wangu, mimi siko vizuri kabisa. Nikamwambia, una shida gani mume wangu? Mume wangu akaniambia, sina amani, yani sina furaha kabisa na haya mahusiano, sina furaha kabisa na kuwa karibu na huyu mama. Nikamwambia, kwa nini? Nini kimetokea? Kwani amegundua nini tofauti na mimi? Kwani upo na nani mwingine? Mume wangu, naomba uniambie. Nakumbuka mume wangu akaniambia, mimi najua nipo na wewe mke wangu, sina mtu mwingine. Huyu mama nipo naye. Mama huyu mara nyingi sana amekuwa akiniambia kauli za kunitishia mimi. Nikamwambia mume wangu, kauli kama zipi? Mume wangu akaniambia, mama huyu wa kizungu ameniambia eti yeye ananipenda sana, tena ananipenda mno, na ameyatoa maisha yake kwangu mimi, amenihudumia pakubwa sana. Tazama, hata sehemu tu ya kuja huku yeye ameridhia mimi nije na dada yangu ambaye ni wewe. Mama huyu wa kizungu amenipenda sana mimi. Akaniambia hivi, siku atakapogundua mimi nina msaliti, basi amesema ataugawanya ubongo wangu. Na amesema hivi, hatataka aone mimi naendelea kuishi endapo mimi nimemsaliti. Mke wangu, mimi hapa naumia, nimekosa amani kabisa, kwa sababu haya mambo mimi naogopa. Nakumbuka nikamwambia mume wangu, wanawake sisi tunajijua tulivyo. Kinachosumbua hapa huyu mwanamke wa kizungu ni wivu. Anakupenda ndio, na mwanamke anapokupenda lazima awe na wivu na wewe, lazima awe tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo haya mambo mume wangu ni ya kawaida. Mimi kama mwanamke nilimtia moyo sana mume wangu, nikamwambia mume wangu, tumetoka Tanzania tumekuja huku, kweli haya ni mambo madogo tu, hivi vitisho vipo, tuvumilie, tukamilishe malengo na ndoto zetu, tuhakikishe kabisa tunafika mbali, tusiogope. Usiogope mume wangu, usiogope mume wangu, usiogope kabisa, tutafika tu. Mimi nilimtia moyo mume wangu kwa namna ya kwamba Asiogope. Mume wangu aliniambia, mke wangu, mara nyingi nimekuwa nikikusikiliza. Hata katika hili mimi sina budi kukusikiliza wewe. Mume wangu akaniambia hana budi kunisikiliza. Nakumbuka akaniambia, mke wangu, mimi nakusikiliza wewe. Yote ambayo unaniambia mimi nimekuwa ni mtu kukusikiliza wewe. Hivyo basi nitabaki. Hivyo nitaendelea kuvumilia. Maisha yakasogea, siku zikazidi kuendelea. Na mimi nakumbuka kuna rafiki nimempata. Huyu rafiki nilimpata huku tunapofanya kazi ya kutengeneza nguo huku kiwanda cha kuzalisha nguo. Basi huyu ni binti wa kizungu. Huyu binti wa kizungu mara nyingi alikuwa akiniambia, wewe ni mwanamke wa Kiafrika, namkumbuka rafiki yangu napokutazama wewe. Wanawake wa Kiafrika mara nyingi nyie mna nguvu sana. Yaani mna nguvu kweli kweli. Kwa unapokutazama wewe namkumbuka rafiki yangu mmoja mwanamke wa Kiafrika, yeye alipoteza maisha. Hivyo nikikuangalia wewe namkumbuka sana rafiki yangu. Nikamwambia kwa nini alipoteza maisha? Huyu binti wa kizungu akaniambia alipoteza maisha kwa sababu yeye kuna jambo ambalo alilitenda mimi sijui, lakini nachokumbuka ni kwamba alipigwa shaba. Unajua, niliposikia neno hili, niliposikia haya mimi nilishtuka kweli. Nikamwambia akaniambia ndio. Kwa hivyo mimi naamini sana wanawake wa Kiafrika mpo na nguvu nyingi sana. Naomba tuwe marafiki zaidi. Huyu binti wa kizungu ambaye tunafanya naye kazi pale kwenye kiwanda, tukaanza urafiki mimi na yeye. Lakini katika urafiki wangu mimi na yeye, kuna siku moja akaniambia, nimetokea kukusifia sana mara nyingi, wanawake wa Kiafrika mna nguvu. Basi mimi kuna deal nitakupa. Hili deal nikikupa ni deal ambalo linabadilisha kabisa maisha yako. Yaani deal moja tayari wewe unapata mafanikio, na tena unaweza ukapata gari nzuri kama ya kwangu. Na kweli nilivyomwangalia mwanamke huyu wa kizungu, huyu binti wa kizungu, kweli ana gari nzuri, gari kali kweli kweli. Hivi kaonyesha wazi kabisa sio tu kazi hii anayoitegemea. Yeye anategemea mambo mengi sana. Moja ya mambo anayotegemea ni haya madili, deal hizi ambazo anapiga. Akaniambia nitakupatia deal moja, litakubadilisha sana. Basi maisha huku nje, huku Ulaya yakazidi kunoga. Tukafanikiwa kujenga nyumba. Mume wangu akazidi kupambana, kazi yake anayoifanya, fedha nyingi akawa naye pia ananipatia, tunazituma kule. Kuna mtu ambaye tulimweka, tulimtengeneza kwa ajili awe anapokea pesa zetu na kufanya maendeleo. Tulifanikiwa kujenga nyumba upande wa mume wangu kwa wazazi wa mume wangu. Tukajenga nyumba pia upande wetu, lakini pia tukafanikiwa kujenga nyumba pale ambapo tulikuwa tunaishi. Lakini pia tukafanikiwa kununua eneo Kigoma mjini. Kigoma mjini tukajenga pia nyumba yetu nyingine. Haya ni moja ya mafanikio ambayo tunayapata kwa kipindi ambacho sisi tupo huku. Ni kwa siri kubwa, yani ni siri kubwa. Tukipata pesa sisi tunatuma huko, maendeleo yanaendelea huko, mipango mingine inaendelea. Mimi na mume wangu pekee ndo tunajua. Nakumbuka siku moja mume wangu aligonga mlango, alikuja tena hapa mimi napoishi hapa ghetto. Alipokuja nikamfungulia mlango akaingia. Mume wangu akaniambia hivi, mke wangu, mimi mke wangu na jambo ambalo linazidi kunitesa na kunisumbua. Nikamwambia mume wangu, ni jambo lipi hilo? Mume wangu akaniambia, mke wangu, bado mimi sina amani. Nikamwambia kwani ni nini kingine ambacho kimetokea? Nakumbuka mume wangu akaniambia, huyu mwanamke wa kizungu amerudia tena, amesema tena, ameongea tena ile kauli ambayo aliniambia. Mume wangu akaniambia, huyu mwanamke wa kizungu jana jana tena amerudia. Akaniambia, siku nitakayogundua unanisaliti, sitakubali nikuone unaishi.
Lazima nitakupiga shaba. Unajua mume wangu alivyozungumza hivi nikashtuka. Nikamwambia mume wangu ameongea tena. Mume wangu akaniambia ndio, tena ameongea kwa ukali sana. Mke wangu, mimi naona hivi vitu tulivyo navyo vinatosha mama. Naomba tuondoke, tuondoke mke wangu, tuondoke. Inatosha. Kwani tunaweza tukaenda kupambana tu huko sehemu iliyobakia. Inatosha mke wangu, tuondoke. Mume wangu aliongea na mimi kwa uchungu sana. Aliongea kwa uchungu kweli kweli kwamba tuondoke. Mimi nikamwambia mume wangu, tumekula ng'ombe mzima, tuache mkia. Mkia mume wangu, mkia. Unaogopa nini? Hivi ni vitu vya kawaida. Mume wangu, tukamilishe, tukamilishe, tupate pesa kidogo ndio tuondoke. Nakumbuka mume wangu akaniambia, mara zote umekuwa ukitaka niyafate unayotaka wewe. Umekuwa ukitamani niyafanye yale unayotaka wewe tu. Ni lini hata mimi utanisikiliza? Ni lini hata mimi utakuwa ni mtu wa kunisikiliza mimi pia? Wewe tu nikusikilize wewe tu. Hapana mke wangu, unakosea. Nikamwambia mume wangu, najua, najua, lakini tukumbuke malengo tuliyoyaweka, tufike sehemu. Nakuomba mume wangu tuvumilie. Nakuomba sana baba tuvumilie, tumalize haya mambo. Basi mume wangu akaniambia, kama kawaida yako mimi siwezi kukupinga kwa sababu nakupenda. Na hata hapa nitabaki, nitavumilia kwa sababu nakupenda ili tukamilishe ungwe hii hapa. Basi mume wangu akanielewa, tukakumbatiana kwa nguvu sana. Baada ya hapo mume wangu akaondoka. Siku zikazidi kusogea, nyakati ikazidi kusonga. Siku moja kama siku tatu baada ya mume wangu kuondoka hapa, nakumbuka siku hii baada ya kutoka kazini nikiwa nimechoka kweli kweli, nikawa nimeingia zangu geto hapa magetoni. Baada ya kukaa, simu yangu iliita. Haya ni majira ya jioni jioni. Baada ya simu yangu kuita, mimi nikapokea simu. Baada ya kupokea simu, nilisikia hivi, huwezi amini hiki ninachokuambia. Nilisikia sauti ya mume wangu, kwa sababu mara zote sisi tunaitana kaka na dada. Hata kama akinipigia simu lazima nimwambie kaka vipi, yani tunaitana hivyo. Basi nilipopokea simu yake, simu ya mume wangu, nikamwambia kaka, lakini sauti niliyosikia, nilisikia mwanaume wangu akiniambia hivi, mke wangu, mke wangu Eva, naomba uchukue kila kilicho chako uondoke sasa hivi, mara moja uondoke na ufike salama mke wangu. Hakikisha unafika salama nyumbani. Unajua sikumwelewa mume wangu, nikamwambia unasemaje? Lakini hapo tena hakuwa anaongea, bali nikawa nasikia sauti ya mwanamke kwa mbali sana ikiwa inamfokea, inamwambia mimi nimekupa kila kitu, nimetoa nusu ya maisha yangu kwako, kila kitu nimefanya kwako, lakini kumbe wewe ni msaliti. Kumbe wewe umekuwa ukikaa na mwanamke wako ukiniambia ni dada yako, kumbe ni mke wako, mmefunga ndoa. Hapo sikusikia tena sauti hiyo, nikasikia kimya tu, simu ikakatwa. Unajua nilishtuka sana, nikajua kabisa ni yule mwanamke wa kizungu na ndo sauti yake, na nikagundua yeye kumbe ameshajua mimi na huyu ni mume na mke, kumbe huyu ni mume wangu. Nikajua hapa tupo kwenye hatari, nipo kwenye hatari. Basi mimi nikaanza kukimbia, na sehemu ambayo mimi nilikimbilia kwa haraka ni sehemu ya wale ndugu zetu ambao ndo tulikuja huko, ambao ni wenzetu hawa wanatokea Songea, ni Waafrika ama Watanzania wenzetu. Baada ya kwenda ni jengo la pili. Baada ya kwenda hapo nao wakaniambia hivi, Tueleze nini kimekukuta. Mimi ilibidi niwaambie ukweli. Baada ya kuwaambia ukweli wakaniambia, Eva, haitafaa, haitafaa. Unajua hata sisi pia tuna yetu. Tutakapokuficha wewe huku, sisi tutajiletea shida na familia yetu. Na kama umemtenda mabaya mtu wa taifa hili, basi ni lazima watakuja kukukuta huku kwetu, wataanzia kukutafuta huku kwetu, nasi tutajiletea balaa, kwa sababu pia tupo katika taifa la watu. Kwa hiyo cha kukushauri wewe, tafuta tu sehemu ya kwenda. Basi hao watu walinikataa. Mimi nikashuka ngazi kwa haraka sana, upesi upesi. Wakati ninashuka hizi ngazi nilikumbuka nina yule rafiki, yule binti wa kizungu ambaye kwa mara nyingi alikuwa akiniambia kuna deal, kuna deal, atanipa deal. Basi mimi nikashuka haraka upesi sana kwenda kwa huyu binti rafiki wa kizungu ambaye tuko tukifanya naye kazi. Naye baada ya kufika alinipokea na akataka kujua ni nini kimenikuta. Nikamwambia rafiki yangu kuna mambo yamenikuta. Si huyu mtu ambaye tumekuja huko ametugeuka? Hivi ninavyokuambia anataka atudhuru. Nikamwambia kudhuru kivipi? Nikamwambia anataka anidhuru, naomba hifadhi kwako. Basi binti wa kizungu akasema hamna shida, wewe unataka nikusaidieje? Nakumbuka nikamwambia mimi nachokitaka, nataka nirudi Tanzania, nirudi kwetu. Basi huyu binti wa kizungu akaniambia basi huu ndio muda muafaka, kuna dili nalisikilizia, kuna deal nalisubiria. Hili deal likitiki, basi utapata kiasi cha pesa ambacho kinaweza kukufanya ukarudi kwenu, lakini ni deal ambalo utapata fedha nyingi pia. Wewe unaweza ukaamua kubaki ama kuondoka, lakini kama umedhamiria kurudi Tanzania basi utarudi, usiogope, usiogope. Basi maisha yakasogea, siku zikasogea, nikiwa nimejificha hapa. Nakumbuka simu yangu ilikuwa nawasha na kuzima kwa sababu ya kuhofia hali yangu. Siku moja huyu binti wa kizungu akaniambia lile deal liko tayari. Na leo tutaenda kulicheza hili deal, jiandae vizuri kabisa. Majira ya jioni tutaenda kulicheza hili deal. Nitakupatia hili deal, tutafanya wote kwa sababu ni mara ya kwanza. Mimi kwa nyakati hizi nikawa sijui ni deal gani, lakini dhamira yangu mimi ni kuondoka. Nikawa niko tayari kulifanya hili deal. Kweli majira ya kigizagiza alipoingia, huyu binti wa kizungu aliwasha gari yake, tukaondoka. Tukaondoka, tukafika sehemu ambapo kunayo gari nyingine. Kwa hiyo huyu binti wa kizungu akaniambia tushuke faster faster, tuingie kwenye gari nyingine. Yaani ni sehemu ambayo tulishuka kwenye gari yake, naye akaingia kwenye gari nyingine, akawasha ile gari. Nikamwambia hii gari pia ni ya kwako? Akaniambia usiulize maswali mengi, ingia chap. Basi mimi nikaingia, akawasha gari, akageuza kwa kasi sana, kwa kasi mno. Gari ilikuwa inaendeshwa kwa kasi sana. Basi hapo spidi spidi. Nakumbuka gari ilikuwa inapelekwa kwa kasi, lakini kadri tunavyozidi kuelekea akawa ananiambia usiogope, haya ni madili tunacheza, ni deal la pesa nyingi, na tayari ninavyokuambia pesa ishaingizwa kwenye account. Kwa hiyo tupambane. Nakumbuka tukajikuta tunavyozidi kuelekea tunatoka nje ya mji. Sasa hapa nakumbuka sana huyu binti wa kizungu nikamuuliza, mbona tunatoka nje ya mji? Mbona tunatoka kabisa nje ya mji? Nakumbuka huyu binti wa kizungu akaniambia wewe tulia. Na baada ya kutoka kabisa nje ya mji tukafika sehemu kama vile kuna miti miti. Hapo ndipo ambapo akapaki gari yake, akawasha zile taa za gari, hakuzima. Nakumbuka akashuka haraka sana akaniambia twende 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 twende. Tukashuka, akachukua beleshi la kuchimba sehemu, na baada ya kushuka hapo basi ile beleshi akaenda kuchimba, akaanza kuchimba.
Akaanza kuniambia tu chimba chimba chimba. Ndio maana nikasema wanawake kwa Afrika nyie mna nguvu sana. Hebu chimba haraka haraka, chimba chimba. Basi mimi nikawa nachimba hapa. Mimi nikamwambia ni nini tunafanya? Akaniambia wewe chimba shimo. Basi mimi nikawa nachimba shimo. Baada ya kuchimba hili shimo, huyu binti wa kizungu akaniambia haya, twende kwenye gari. Nakumbuka nyuma kule akafungua kwenye buti kule akafungua, akasema shika hapo, yani kama vile kitu kimefungwa kwenye mfuko. Na kwa haraka haraka baada ya kushika niliona kama ni mtu, yani mtu ndo amefungwa kwenye mfuko, yani amefungwa fungwa kwenye mfuko. Yasikia haya mimi nakwambia. Baada ya mtu huyu kufungwa, basi sisi tukamshika. Akaniambia shika huko, mimi nikamshika sehemu ya kichwa. Nikaona kabisa haya mbona ni kama masikio ya mtu. Basi tukabeba mpaka karibu na lile shimo. Akaniambia hili ndo dili. Huyu binti wa kizungu akaniambia hata mimi mara ya kwanza nilipokuwa naletwa kwenye haya madili sikuambiwa ni nini nakuja kufanya. Kwa hiyo usiogope. Na katika haya madili huwa kuna kuaga na marupurupu. Na moja marupurupu, kamata upande wa kushoto. Akaniambia huyu ni mtu. Nikamwambia ni mtu? Akaniambia hawa ni wale watu ambao wanakuaga na kiherehere, basi huwa wanapigwa shaba. Sisi kazi yetu ni kuja kuwafukia na kuwachimbia huku. Akaniambia ndio. Sasa kabla ya kumchimbia hawa watu wanakuaga na vitu vya thamani. Wanakuaga na cheni, wanakuaga na saa. Hebu fungua huo mfuko, fungua huo mfuko. Wakati mimi nafungua mfuko, akaniambia naona wewe unaogopa sana, unachelewa chelewa. Huyu binti wa kizungu akafungua mwenyewe mfuko. Baada ya kufungua mfuko akachomoa mkono. Mkono huu ambao niliuona katika mfuko uliotoka, huwezi amini ninachokwambia. Haya nakueleza, natamani jamii ijifunze, natamani dunia ijifunze. Mkono ambao ulikuwa umetoka kwenye mfuko huu ni mkono wa mume wangu. Kwa mara nyingi nimekuwa nikipata wasiwasi hali ya mume wangu kwa alipo, yupo wapi, maana hata simu yake haipatikani tena. Kumbe mume wangu ameshauliwa. Mume wangu ni mweusi, tena namjua sana mume wangu. Mkono na vidole vya mume wangu niliviona. Hata saa ya mume wangu alikuwa akipewa na mwanamke wa kizungu ndo yenyewe. Mimi hapa nimeshtuka. Nilipiga kelele sana. Hata huyu binti wa kizungu akaniambia nyamaza, utaniharibia kazi. Asijue ni kwa nini mimi nimeshtuka, kwa sababu sikumueleza yote. Nilipiga kelele sana. Na hapo ndipo ambapo nilipoona kumbe dunia haina huruma. Huyu binti wa kizungu akaniambia tushachukua saa, basi hapa ni kumfukia tu. Nakumbuka akaniambia akachukue panga, huyu mtu ni mrefu sana, lazima tuikate miguu ili aenee kwenye shimo. Unajua mimi niliogopa sana. Nikamwambia kwa nini umtende haya? Kwa nini umtende mtu mabaya haya? Kwa nini umtende? Asijue ninalia kwa uchungu kwa sababu ni mume wangu, lakini nilinyamaza kimya. Kwa haraka haraka hesabu zangu za fasta zilinituma ninyamaze, kwa sababu kama huyu binti wa kizungu kaweza kuipata maiti ya mume wangu na aliyemuua mume wangu ni yule mwanamke wa kizungu, huenda ikawa kuna connection kubwa hapa. Na pindi nitakaposema na kugundulika kwamba mimi ninamjua huyu, basi maisha yangu yatakuwa bado yapo kwenye mikono ya huyu mwanamke wa kizungu na nitakamatwa na mimi pia nitauawa. Hivyo nilinyamaza kimya, lakini nina uchungu, nina uchungu wa kupita maelezo. Nakumbuka tukamchimbia shimo mume wangu. Hata ile miguu alipokuwa anataka kuikata nilimwambia usifanye hivyo, ingawa alikuwa ameshaanza kukata. Nikamwambia hapana, ngoja niongeze urefu wa shimo kuliko kukata miguu. Basi tukamchimbia. Baada ya hapo tukaingia kwenye gari na gari ikaendeshwa kwa kasi kurudi nyumbani. Hata baada ya kufika nyumbani, kwa sababu ni kazi nzito, basi tuliingia bafuni na kuoga. Baada ya hapo akasema tupumzike, lakini sikupata usingizi usiku huu.
Sikulala usiku huu. Kauli ya mume wangu nilikuwa naikumbuka sana. Mke wangu tuondoke, mke wangu imetosha. Nilikuwa na uchungu sana. Nilikuwa nasikia hatia katika moyo wangu. Kwa nini nimetenda hili? Kwa nini nimefanya hivi? Maisha yangu yatakuweje? Lakini huwezi amini, siku hii hii mimi nilitoroka. Nikasema hapa nitakamatwa, bado sipo salama. Bado nipo kwenye mikono ya yule mama, bado sipo salama. Kwa hii connection, bado sipo salama. Basi mimi nilikimbia. Yes, nilikimbia. Wakati nimetoroka, nilikumbuka kipindi hiki, wakati niko na mume wangu, kuna baba mmoja wa kizungu alikuwa akinihitaji kimapenzi. Basi mimi nilimtafuta, niliwasha simu yangu nikamtafuta. Nikamwambia nina shida na wewe, niko tayari kuonana na wewe. Bahati nzuri baba nilimpata na akaniambia wapi yupo, ni mimi nikamfuata. Baada ya kumfuata nikamwambia nina shida ambayo imenikuta, na yeye akaniambia yuko tayari kunisaidia. Na baada ya kumwambia yeye na akasema yuko tayari kunisaidia, ilibidi nimueleze ukweli. Alinihurumia sana, alinionea huruma sana, naye akaniambia mimi nitakusaidia, lakini lazima utumike kimapenzi na mimi nikutumie. Mimi nikamwambia hakuna shida. Basi nikaanza kutumika na huyu mwanaume wa kizungu, huku akiniambia atanisaidia niweze kusafiri huku nitoke. Na baada ya kukaa na mimi dakika kadhaa akaniambia hii simu ustahili kuitumia kwa sababu utakamatwa. Basi simu hii nikaiacha. Akaniambia utakuwa unatumia simu ya mezani. Basi ndipo hapo ambapo nilipoanza kutumia simu hii ya mezani, huku nikiwa kwa huyu baba, hakuna anayejua wapi mimi nipo. Hata baada ya kukamilisha haya, nilikuwa natumika kweli kweli. Kuna muda mpaka nasikia kizunguzungu, huyu baba ananitumia kimapenzi. Yaani akirudi ananitumia. Anapoondoka asubuhi ananitumia. Yaani ni mwendo wa mapenzi tu. Mimi mpaka kuna muda nasikia kuchoka. Ananiambia hapana, hapana. Ananifanya vibaya sana huyu baba. Ananifanya vibaya. Basi nimetumika kimapenzi kweli. Nimetumika kingono sana. Mpaka nikasema labda huyu baba amenidanganya. Lakini siku moja nakumbuka sana siku hii, sitakaa nisahau katika maisha yangu. Siku ambayo ilinipa matumaini baada ya huyu baba kuniambia sasa imefika, kesho tunaondoka asubuhi, nitakupeleka na kila kitu nimekikamilisha, jiandae unasafiri kesho kurudi kwenu Tanzania. Ni siku nilosikia kububujikwa na machozi na kushukuru sana. Hata katika nyakati baada ya kufika hapo asubuhi, basi mimi niliondoka na nilijikuta nina furaha na amani baada ya kujikuta nipo uwanja wa ndege. Na baada ya kupanda ndege ndipo nilipoamini kumbe ninarudi kwetu. Lakini haikuwa rahisi. Mimi nakwambia haya haikuwa rahisi. Hata wakati nipo kwenye ndege nilikuwa nakumbuka vitu vingi sana. Nilikuwa nakumbuka nyakati ambazo nilikuwa niko na mume wangu. Nilikuwa nakumbuka nyakati ambazo bado moyo wangu una hatia. Nitaenda kusema nini watakaponiuliza nilisafiri tukiwa wawili na mume wangu? Sasa ninarudi mwenyewe. Sasa ninarudi nikiwa mwenyewe. Nitaenda kuambia nini familia? Na haya ni mambo ambayo mimi nimeyapitia. Sitamani kuona jamii mwanamke akiwa na hii tamaa ambayo nilikuwa nayo mimi. Tamaa imeniponza mimi. Hata nisemeje jamii nielewe, tamaa imeniponza. Tazama, hata wakati nimefika Tanzania, nimefika Kigoma, walinipokea, lakini haikuwa budi mimi kuwaeleza, ilibidi niwaeleze ukweli. Lakini niliwaambia mume wangu alipatwa malaria, hivyo akafariki dunia. Basi unajua tamaduni zetu sisi watu wa Kigoma, ilibidi tutumie kitamaduni kumzika. Hata kama alizikwa kule, tulizika kimila. Kipindi hicho kikapita, lakini bado ukweli ninaujua mimi kwamba mimi ndo chanzo cha kifo cha mume wangu. Bado moyo wangu ulikuwa una hatia.
Moyo wangu ulikuwa hauna amani hata kidogo napoyakumbuka haya. Natamani jamii ijifunze. Wakati hayo yanaendelea, basi mimi ilinibidi niuze nyumba moja niende Dar es Salaam kutafuta maisha, kwa sababu nilikuwa sina amani kukaa huku tena Kigoma. Baada ya kufika Dar es Salaam nilitafuta maisha, nikaanza majukumu yangu, basi maisha mengine yakaendelea. Lakini haya nakueleza kwa sababu yamenikuta. Hivi sasa naongea na wewe, mimi nipo kitandani, ninaugua, nina saratani ya mifupa. Kwa siku zozote naweza nikaiaga dunia. Lakini baada ya kusikiliza simulizi za Kijumbe Brand na mapito ya watu, nimejikuta natamani na mimi kushare na watu haya ili wayasikie na kupata darasa na elimu. Naomba jamii ijifunze, isikutane na haya. Naomba pia Mungu anisamehe kwa sehemu ambayo mimi nimepita. Sitamani kuona jamii inapitia haya. Haya anatueleza dada anaitwa Eva katika safari ya maisha yake na imeishia hapa. Anasema mimi naomba toba hata kwa Mungu pia, maana muda wote baada ya kupata maradhi haya niliambiwa sitaweza kupona, sitaweza kupona. Hivyo kabla sijaiaga dunia, nimeona jamii kinachonitesa katika nafsi yangu nikiseme kwa watu wakijue. Rafiki, nikushukuru kwa kufuatilia mkasa huu. Najua kuna darasa na elimu umepata. Mimi nikwambia asante sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Asante kwa kufuatilia mkasa huu. Kwa kuendelea kufuatilia, endelea kupitia pale Instagram, endelea kunifollow pale Instagram, andika Kijumbe Brand. Lakini pale YouTube utakuja kupata mikasa hii tofauti tofauti ambayo labda ulipitwa kutokana na mambo ya umeme, labda yalikatika na nini, basi usijali, kupitia YouTube pale tumekuwekea mikasa hii, utakuwa ukiipata hapo. Mimi nikwambia asante sana rafiki, na kupenda mno.